Hawa the Bus Driver. Hello Form 1 and Form 2. Teachers, listeners, welcome once again on Class Online Channel. My name is Teacher Kaligo Dotto Njige. I come from Wajiji Village, Liabusal Ward, Nindo, Shinyanga region. Form 1 and Form 2, welcome on a short story called Hawa the Bus Driver, written by Richard S. Mabala. Mpenzi msikilizaji, hasa mwanafunzi wa kidato cha kwanza pamoja na kidato cha pili, walimu pamoja na msikilizaji, karibu pia katika darasa la online channel ambalo ni inaelezewa na mwandishi au mwalimu anayeitwa Teacher Kaligo Dotto Njige, mwalimu wa fasihi ya Kiingereza. Leo naenda kuongelea hadithi fupi inayoitwa Hawa the Bus Driver iliyoandikwa na mwandishi anayeitwa Richard S. Mabala. Huyu ni mtu aliyezaliwa Uingereza, lakini uraia wake alikuja kuchukua miaka 60 nchini Tanzania na hadi leo anaishi Tanzania. Na huyu mwandishi aliandika hii short story mwaka 1988 akiwa anafundisha katika shule ya wasichana inaitwa Kibosho Girls, ipo mkoani Kilimanjaro, wilaya ya Moshi, maeneo ya Kibosho. The title of the short story is Hawa the Bus Driver, kwamba kichwa ya hii hadithi fupi inaitwa Hawa the Bus Driver, yaani Hawa mwendeshaji basi. The author or writer of this short story, I mean Hawa the Bus Driver, is Richard Mabala. Mwandishi wa hii hadithi fupi anaitwa Richard Mabala, ni mtu aliyezaliwa nchi ya Uingereza, alihamia Tanzania miaka ya 60 na akawa ameomba uraia na amefanya kazi nyingi nchini Tanzania na hadi leo yupo hai. Huyu ni profesa katika hasa masuala ya Kiingereza na hadi leo yuko hai, na hii aliandika mwaka 1988 nchini Tanzania. The setting of Hawa the Bus Driver is settled in Dar es Salaam, kwamba mandhari ya hii The Bus Driver kwamba ni maeneo ya Dar es Salaam nchini Tanzania. And the year of publication, published in 1988, na mwaka wa kuchapishwa hii hadithi fupi imechapishwa mwaka 1988. Kwa hiyo inaonyesha kwamba huyu mwandishi Richard Mabala aliandika hadithi zake fupi mbili. Kuna Mabala the Farmer ambaye aliandika mwaka 1986, pamoja pia hii aliandika miaka 80 yote, na pamoja na Hawa the Bus Driver akiwa anafundisha katika shule ya Kibosho Girls ambayo iko mkoani Kilimanjaro, wilaya ya Moshi. Hiyo ni miaka ya 80. The publisher of our book is Longman Group UK Limited, kwamba hawa wachapishaji wa hii hadithi fupi ni wanaitwa Longman Group UK Limited. Dear student, Form 1 and Form 2, let us look characters found in this short story. Hawa the Bus Driver as follows. Kwamba mpenzi msikilizaji, hasa mwanafunzi wa kidato cha kwanza na cha pili, twende tuangalie wahusika wanaopatikana ndani ya hii hadithi fupi. The first character is called Hawa Ibrahim. Mhusika mkuu anaitwa Hawa Ibrahim. He is the main character, ni mhusika mkuu. She's a famous woman bus driver, kwamba in Dar es Salaam you city, kwamba yeye ndo alikuwa ni mhusika mkuu ambaye alikuwa ni maarufu mwendesha basi katika jiji la Dar es Salaam. She's a Selemani wife, kwamba alikuwa ni mke wa Selemani. She has about 82 kilogram, kwamba yeye alikuwa ni mwanamke mwenye kilo 82. She's a Hassan and Sada mother, kwamba alikuwa na watoto wawili, mtoto wa kiume alikuwa anaitwa Hassan na mtoto wa kike anaitwa Sada. She's a hard working woman and she was able to help her family with domestic activity and her neighbor, kwamba yeye alikuwa ni mchapakazi, anajishughulisha na kazi mbalimbali. The second character is called the Selemani. He's a Hawa's husband. Kwa mhusika wa pili anaitwa Selemani ambaye alikuwa ni mume wa Hawa. He worked at the Urafiki Textile Mill as a machine operator, kwamba alikuwa anafanya, mume wake alikuwa anafanya katika kiwanda kinachoitwa Urafiki. He is a tall and strong man like his wife. Hawa become operating machine needs strong people, kwamba yeye mume wake alikuwa ni mtall na pia alikuwa ni shupavu kama mke wake Hawa. He is a very jealous man as he was commanded his wife Hawa to resign from job of driving a bus because of becoming move and move Famous in the city than him, kwamba yeye alikuwa na wivu, alitaka mke wake aachane na kazi ya uendeshaji, maana marafiki zake walikuwa wanamcheka na kumtania. He seemed as a stupid man that allowed his wife to be bus driver, kwamba yeye alionekana kwamba ni mwanaume mshenzi ambaye alimruhusu mke wake awe dereva wa mabasi. The third character is called Meshak. Mhusika wa tatu anaitwa Meshak. He is a Hawa's bus conductor, kwamba huyo alikuwa ni conductor wa Hawa. He is somehow weak and coward as he felt unable to help hand in difficult time like that stiff drunkard disturbance, kwamba yeye alishindwa kuwadhibiti wale wezi, ndio maana Hawa akawa ametumia akili ya wa control. The fourth character is called Chausiku. Mhusika mwingine wa nne anaitwa Chausiku. She is a nurse at the Centennial Hospital in the city, kwamba huyo alikuwa ni nurse. Chausiku alikuwa ni nurse katika hospitali katika jiji la Dar es Salaam. He is Hawa's best friend who after sit together in the evening cooking vitumbua, planting the hairs in every chatting, kwamba huyo alikuwa ni rafiki yake na Hawa. The fifth character is called George. He is a primary teacher at Manzese Primary School, kwamba huyo alikuwa ni mwalimu wa shule ya msingi katika shule ya msingi ya Manzese. He is Hawa's neighbor, kwamba alikuwa ni jirani wake na Hawa. The sixth character is called Hassan and Sada. They are Hawa's and Selemani children, kwamba hawa walikuwa ni watoto wa Hawa pamoja na Selemani. They are studying at primary school, walikuwa wanasoma shule ya msingi. They are laughed by their fellow children at school because being children of a bus driver, walikuwa wanachekwa na wanafunzi wenzao shuleni kwamba mama yao ni mwendesha basi. Seven characters. Mhusika wa saba anaitwa the thieves, kwamba hao ni wahusika wa saba wanaitwa ni hawa ni wezi. They are the one who wanted to steal money from passenger and Meshak, Hawa bus conductor, kwamba hawa ni wezi ambao walikuwa wanajaribu waibie pesa hawa maabiria pamoja na kumsumbua mwendesha basi ambaye ni Hawa. They are the one who were arrested by the police after being titled by Hawa, kwamba mwisho wa siku hawa wezi waliweza kukamatwa na polisi na Hawa alitumia akili hadi kuwafikisha kupita maeneo ya police station. The eighth character, kwamba husika wa nane anaitwa the drunkard. He is the one who despite how that woman can't drive a car, kwamba mhusika wa nane anaitwa huyu ni mlevi ambaye alikuwa haamini, alikuwa hataki kwamba Hawa hawezi kutufikisha salama. He's the one who pushed Hawa from the steering and wanted to cause an accident, kwamba huyu pia alimsukuma Hawa wakati anaendesha na pia akawa kuelekea kusababisha ajali. He's an outdated man because he believed that woman can't drive a car, what is not true, kwamba yeye ni mwanaume ambaye amepitwa na wakati, yeye alikuwa anaamini kwamba wanawake hawawezi kuendesha gari. Dear students, listeners from Form 1 to Form 2. My name is Teacher Kaligo Dotto Njige, a product from Mwakipanga Secondary School in 2016 from Form 4 Igunga Tabora. I'm a teacher literature in English since 2017. Mpenzi msikilizaji, mwanafunzi kutoka kidato cha kwanza na cha pili. Kwa majina naitwa Mwalimu Kaligo Dotto Njige kutoka ambaye ni tunda la sekondari inayoitwa Mwakipanga Sekondari, ambaye nimemaliza Form 4 mwaka 2016 mkoani Tabora, wilaya ya Igunga. Hii kazi ya uandishi nimetoka kuanza nayo mwaka 2017. Dear students, Form 1 and Form 2, let us look on plot summary of the short story. The book Hawa the Bus Driver is arranged in chapter range from chapter 1 up chapter 6, kwamba mpenzi msikilizaji, tuangalie muundo wa hii hadithi fupi ambayo imeundwa na sura sita. Chapter 1, Hawa the Bus Driver, kwamba sura ya kwanza inajaribu kuzungumzia kwamba mwendesha basi ambaye ni Hawa. Is all about the physical characteristic of Hawa Ibrahim, the way she looked like, appear, and he is famous in Dar es Salaam city of being a good and careful driver, kwamba naweza kuambia kwamba huyu alikuwa na sifa nzuri sana za uendeshaji basi katika jiji la Dar es Salaam. Chapter 2, Hawa Day, kwamba sura ya pili inazungumza kwamba ni siku ya Hawa. It's all about the hard working habit of Hawa in both at home and her driving work, kwamba sura ya pili inazungumza kwamba ni siku ya Hawa ambayo inajaribu kumpa sifa kwamba ni mchapakazi, anajishughulisha kazi nyumbani pamoja na sehemu za kazini, ni maarufu kwa kuchapa kazi.
Chapter 3, Hawa and the Drunkard, kwamba sura ya tatu tunaambiwa kwamba Hawa pamoja na mlevi. It's all about the challenge that Hawa faced in her driving work. There are some people like drunkard man who despite Hawa that woman can't drive the bus. Rather, she is supposed to stay at home looking after her family and not driving. Kwamba sura ya tatu inaanza kwamba Hawa pamoja na mlevi ambaye hakuwa na imani kwamba Hawa hawezi akatufikisha safari yetu, maana huyu mlevi alikuwa anaamini kwamba wanawake hawawezi kuendesha gari. Chapter 4, Hawa and the Thief. Sura ya nne inajaribu kuzungumza Hawa pamoja na wezi. We can see the way Hawa fought with thief while driving the bus and succeeded the thief to be arrested and taken to the police post at Mbezi, and the people nicknamed Hawa as a honest and heroine. Kwa hiyo tunaanza kuambia kwamba Hawa yeye alitumia akili sana ya Hawa wezi kuwapitisha sehemu ya kituo cha polisi, na mwisho wa siku wakawa wamekamatwa na mapolisi katika eneo la Mbezi, na wakawa wamekamatwa na Hawa akawa amepewa sifa ya simba jike kwamba ni mpambanaji, ni mwenye akili hodari. Chapter 5, Accident. Sura ya tano inazungumza masuala ya ajali. Hawa drive her bus carefully to the extent that she was helped to save life of people by avoiding unnecessary accidents. This shown when Hawa helped the injured people from accident of another bus. Kwamba inaonyesha kwamba sura ya tano inaonyesha kwamba sehemu ambayo ya ajali basi imepata, lakini Hawa akawa ametumia ujuzi wake kuzuia ile ajali asije akapoteza maisha ya watu. Chapter 6, Seleman is jealous. Sura ya sita, Selemani mume wake na Hawa ambaye anaonyesha kwamba ni mtu mwenye wivu. Seleman is Hawa's husband. The way he was very jealous toward his wife Hawa because of becoming more and more famous in their city, to the extent that people at Manzese greeted her as Hawa the Great. Due to the Seleman had decided to stop Hawa from being a bus driver. Kwamba mume wake alikuwa na wivu kwamba hataki mke wake aendelee na kazi ya uendeshaji basi, maana marafiki zake walikuwa wanamcheka sana kwamba mwanamke ndo yeye ndo steering, yani mwanamke ndo mpambanaji kuliko mwanaume. So student, what is the book about? Kwamba wanafunzi, kuna swali unaweza kuulizwa kwamba what is the book about, kwamba kitabu kinahusiana na nini? Unamwambia kwamba the book Hawa the Bus Driver is all about a woman called Hawa who live at Manzese, Dar es Salaam and drive a bus as her daily work. Unaweza kuambia kwamba unamjibu, unamwambia kwamba kitabu kinamzungumzia Hawa ambaye anaishi Manzese, Dar es Salaam, ambaye ni mwendesha basi la kila siku. Au unaweza kuambia kwamba is all about famous woman bus driver called Hawa, kwamba kitabu cha Hawa Bus Driver kinazungumzia mwanamke shupavu anayeitwa Hawa mwendesha basi. My name is Teacher Kaligo Dotto Njige Kubabu, a Teacher Kadonje, product from advanced level Malampaka High School, Maswa, Simiyu in 2019 from 6. Mpenzi msikilizaji, mimi ni mwanafunzi ambaye nimemaliza kidato cha sita mwaka 2019 shule ya Malampaka ambayo iko mkoani Simiyu, wilaya ya Maswa. Dear student form 1 and form 2 teachers, let us look on themes found in the book. Mpenzi msikilizaji, tuangalie dhamira zinazopatikana kwenye hii hadithi fupi. First theme is hard working. Dhamira ya kwanza tunapata kwamba uchapaji kazi. Mfano Hawa ni mchapaji kazi. The second theme is drunkenness, kwamba ulevi. Example, drunkard, he wanted to push Hawa from driving because he believes that woman can't drive. Hivyo tunapata dhamira ya pili, ulevi. Huyu ambaye ni mlevi mwenyewe ambaye anataka kusababisha ajali kwenye Hawa alipomsukuma kwenye basi. The third theme is gender stereotype, kwamba masuala ya ubaguzi wa kijinsia. Example, how is this shown when men regard themselves superior than women. Kwa hiyo kwamba kuna masuala ya ubaguzi wa kijinsia kwamba wanawake wenyewe hawawezi. Kwa mfano hawa watu wengi walikuwa hawana imani nayo, ndio maana walikuwa watu wana shauku.
Let us look on conflict as misunderstanding among people in the story. Kwa mpenzi msikilizaji, mwanafunzi kutoka kidato cha kwanza na cha pili, tuangalie migogoro iliyoonyeshwa kwenye hii hadithi fupi inayoitwa Hawa the Bus Driver iliyoandikwa na Richard Mabala, mtu kutoka Uingereza aliyechukua uhamisho nchini Tanzania miaka ya 60 na kuandika hii riwaya yake na short story yake miaka ya 80. First conflict is about Hawa and Selemani. Kwa migogoro ya kwanza kati ya Hawa na Selemani. Selemani wanted to stop Hawa from the driving, kwamba mgogoro wenyewe ulikuwa unahusu kwamba Hawa aachane na kuendesha basi, lakini yeye Hawa hataki. Second conflict between Hawa and the drunkard. Mgogoro mwingine wa pili ni kati ya Hawa pamoja na mlevi. When Hawa tried to beat the drunkard, when drunkard tried to stop Hawa from driving, kwamba Hawa yeye alikuwa anajaribu kumpiga biti huyu mlevi kwamba achele, lakini mwisho wa siku mlevi akawa amemsukuma, lakini mwisho wa siku kwa sababu huyu mwanamke ni shupavu akawa ameweza kuicontrol gari. The third conflict between Hawa and the other drivers in the company. Hawa seemed to be a good driver instead of being woman. Kwamba mgogoro mwingine kati ya Hawa pamoja na madereva wenzake ambao wenyewe walikuanza kumuonea wivu kwa sababu yeye aliaminiwa kwamba ni mwanamke shupavu anayechapa kazi. Fourth conflict between Hawa and the thief, kwamba mgogoro mwingine kati ya Hawa pamoja na wezi. When Hawa tried to tight with thief until they succeed to thief to be arrested in the police force, kwamba Hawa alijitahidi sana mpaka akawapitisha sehemu za polisi, mwisho wa siku wakawa wamekamatwa. Let us look on message lesson. Tuangalie kwamba message, ujumbe tuliopata kwenye hii kazi ya fasihi au short story. The message is hard working is source of development society, kwamba ujumbe tunaopata kwamba kuchapa kazi ni chanzo cha maendeleo katika jamii yetu. Message ya pili, gender stereotype should be stopped in the sense that man and woman should be given equal opportunity to all sphere of life, kwamba masuala ya ubaguzi wa rangi yaachane, kila mtu awe na haki sawa na mwenzake. Ujumbe mwingine wa tatu, drunkenness is a source of misbehaving among people in the society, kwamba masuala ya ulevi ni michanzo ya migogoro katika jamii zetu. Another message, women are the source of family and the nation development, kwamba wanawake ni chanzo cha familia pamoja na maendeleo ya taifa. Dear student, form 1 and form 2, teachers, there are questions asked to answer related with short story like How the Bus Driver, Mabala the Farmer, and the Kalulu the Hare. The following are the questions related to the book you have read. Kwamba mpenzi msikilizaji, hasa mwanafunzi kidato cha kwanza na cha pili, walimu, kuna maswali ambayo yanayohusiana na hivi hadithi fupi fupi, iwe kwenye Mabala the Farmer, iwe kwenye Hawa the Bus Driver na Kalulu the Hare. Kwa maswali menyewe kama yafuatayo. What is the title of the book? Kuna swali unaweza kuuliza kwamba title, kichwa cha kitabu kinahusiana na nini? Wewe unaweza kuambia kitabu, the title is all about Hawa the Bus Driver, who is a famous woman in Dar es Salaam and this, kwamba title of the book is all about Hawa the Bus Driver, kwamba kitabu kinahusiana na Hawa the Bus Driver au Mabala the Farmer au Kalulu the Hare. Who is the author or the writer of the book? Kwamba unaweza kuswali kwa ulizo kwamba who is the author or writer of the book, kwamba mwandishi ni nani? Mwandishi unaweza kusema ni Richard S. Mabala. The author of the writer of the book is Richard S. Mabala. Kuna swali jingine unaweza kuuliza, what is the book about? Kwamba kitabu kinahusiana na nini? What is the book about? The book is all about Hawa, Hawa is the woman famous in Dar es Salaam, kwamba kitabu kinahusiana na Hawa ambaye ni mwanamke anayejulikana mwendesha basi. When was the book published? Kwamba kitabu kimepublishwa mwaka gani? Unasema kwamba kimepublishwa mwaka 1988. Kama Mabala the Farmer unasema kwamba mwaka 1998. Mention three themes found in the book, kwamba taja dhamira tatu zinazopatikana kwenye hii. Unamwambia kwamba hard working, drunkenness and union. Another question we may ask the mention characters, kwamba kuna swali unaweza kuuliza kwamba taja wahusika unaowafahamu. Another question we may ask, explain the lesson from the book. Kwa kuna swali unaweza kuulizwa kwamba elezea ujumbe uliopata kutoka kwenye kitabu. Thanks for listening. I'm over, I'm through, I'm finished.
I'm complete to analyze this short story called Hawa the Bus Driver, written by Richard Mabala in 1988 in Tanzania, Dar es Salaam. Mpenzi msikilizaji, asanteni sana kwa kunisikiliza. Mi kwenye hii show, hadithi fupi inayoitwa Hawa the Bus Driver iliyoandikwa na Richard Mabala mwaka 1988 nchini Tanzania. Na hii hadithi fupi imeandikwa miaka ya 80 pamoja na Mabala the Farmer miaka hiyo 80 akiwa anafundisha huyu Richard Mabala shule ya wasichana Kibosho Girls miaka ya 80, na ujue kwamba yeye alihamia nchini Tanzania miaka ya 60 na kuomba uraia, na alipewa jina la Mabala na Wanyamwezi miaka hiyo ya nyuma, miaka 70. Wamekaa sana sehemu za Tabora, ndo huyu Richard wakampa kwa jina la Mabala, ambapo Mabala ni jina la Kinyamwezi mkoani. Kwa wanafunzi mfahamu kwamba pamoja na walimu, Mabala, Richard Mabala ni jina ambayo aliitwa na Wanyamwezi miaka ya 70. Let me fight in Swahili language. Let me shift in Swahili language to shortlize this lesson today. My name is Teacher Kaligo Dotto Njige, a product from Mwenge Catholic University in 2022, third year degree holder. Mpenzi msikilizaji, hasa wanafunzi wa kidato cha kwanza na cha pili, nilikuwa nazungumzia hadithi fupi, yani short story inayoitwa Hawa the Bus Driver, yani Hawa mwendesha basi. Alikuwa anaishi Dar es Salaam kama dereva wa kike aliyeshangazwa na watu wengi kumwona mwanamke akiendesha gari, lakini watu hawakuwa na imani naye, kisa wanaamini kuwa mwanamke hawezi kuendesha basi. Hawa ameolewa na bwana anayefahamika kwa jina la Selemani na kuzaa watoto wawili ambao ni Hassan pamoja na Saada. Richard Mabala huyu ndo mwandishi wa hii short story, aliandika mwaka 1988 nchini Tanzania. Mpenzi msikilizaji, uelewe kuwa huyu jamaa Richard Mabala sio Mtanzania halisi, aliomba uraia tu nchini Tanzania. Yeye alitokea Uingereza na jina alibatizwa la Mabala na Wanyamwezi miaka ya 70 na kitu, ndio maana akaitwa Richard Mabala. Kwa hiyo usije ukashangaa kwa kusema huyu ni Mtanzania. Huyu alichukua uraia nchini Tanzania na jina la Mabala aliitwa na Wanyamwezi. Ndugu wanafunzi wa kidato cha kwanza na cha pili, muelewe kwamba Hawa the Bus Driver inazungumzia mhusika mkuu anayeitwa kwa jina la Hawa. Ni mwanamke mwenye kilo 82 ambaye alikuwa mwendesha basi la abiria, lakini watu hawakuwa na imani naye kama atawafikisha sehemu wanayokwenda. Mfano, mume wake alimgombeza aache kazi ya kuendesha basi, alikataa tu. Mlevi naye alikuwa hamwamini kama Hawa ataendesha gari. Pia madereva wenzake walikuwa hawataki aendelee na kazi ya uendeshaji basi, yaani wamejaa na wivu tele, maana Hawa alisifika kwa umahiri wa kuendesha vizuri basi. Pia watoto wa Hawa kina Hassan pamoja na Saada walikuwa wanachekwa mashuleni na wanafunzi wenzao, kisa mama yao ni mwendesha basi. Ndio maana mwandishi aliandika kwa lengo la kuwatetea kina mama kuwa wanaweza kufanya kazi kama wanaume. Dhamira tulizozipata kama ulevi, uchapaji kazi, ubaguzi wa kijinsia, pia ujumbe tuliopata tuachane na ubaguzi wa kijinsia, tuchape kazi kwa bidii. Asanteni sana kwa kunisikiza. Mimi naitwa Teacher Kaligo Dotto Njige, ni mwalimu wa fasihi ya Kiingereza, pia ni mwandishi wa novel kama We Miss You Brother, play inayoitwa A Fighter Man, poetry inayoitwa Cries of Donkeys. Pia anajishughulisha na kazi ya uchambuzi wa vitabu hususan novel, play, poems za waandishi mbalimbali. Asanteni sana kwa kunisikiliza kwa makini. Napenda kuwapa salamu baba yangu mzazi Doto Njige yuko Mbeya, na mama yangu mzazi anaitwa Peka Luhumbika Mayala yupo Shinyanga, wadogo zangu Guma Hangaru Mwalu Luhumbika pamoja na Baraka. Pia na wasalimu group la WhatsApp English and Literature Tanzania, Taleta Dizim, Taleta Musoma, Taleta Tanga, Taleta Njombe, Taleta Mwanza, Taleta Simiyu, Taleta Tabora. Group of Regional Taaluma Alliance likiongozwa na Teacher Komcha Moses JR. Wadau kama Teacher Hassan Lemunje, Blaka toka Dodoma, Kimoro toka Monduli, Rosemary Libereti kutoka Utwari, Emmanuel Amsi toka Mbulu. Asanteni sana, asanteni sana. Bye, bye, bye. Mimi ndo mwenyewe mtaalamu wa fasihi ya Kiingereza kutoka pande za Chuo Kikuu Mwenge mwaka 2022.